Madiwani wote, kaimu mkurugenzi, wakuu wa idara na vitengo, wananchi kwa ujumla, pamoja na waandishi wa habari, habari asubuhi. Kwanza kumshukuru mkurugenzi na wataalamu, maana leo tunakuja kwenye kikao cha robo ya tatu, lakini kukiwa na mabadiliko ya mavazi. Niwapeni hongera kwa mlioandaa vazi hili, lakini kwa design tumependeza kweli, maana na sisi madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tumeonekana kama wale wahitimu wa vyuo vikuu. Na ukipiga picha moja moja pale chini ukiandika unasema nimehitimu. Kuna wengine sasa kingine unasema PhD na vitu gani huko. Ndio hivyo, lakini tuwapongezeni katika hilo. Lakini jambo la pili, nitoe tu salamu za waheshimiwa madiwani kwa kuendelea kuipongeza ofisi ya mkurugenzi pamoja na ofisi ya mkuu wa idara ya sekondari. Tunajua mitihani ya kidato cha sita inaendelea na tunaamini hatujapata changamoto yoyote, lakini kazi yetu kubwa sisi wote kwa pamoja ni kuwatakia heri wale watoto wetu ambao wanakwenda kufanya mitihani hiyo, waweze kufanya kwa utulivu, lakini pia waweze kupata matokeo mazuri ambayo yatakuwa ni endelevu na kutimiza azima na lengo la wazazi wao ambao kimsingi ndio wenye changamoto ya kulipa ada na vitu vingine. Lakini pia kupitia hadhara hii tuendelee kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mambo mengine ni ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tukiwa tunaamini kwamba kwa mwaka huu ambao unaishia mwaka wa masika, tuseme kipindi cha masika, tumekuwa na changamoto kubwa sana ndani ya nchi upande wa mafuriko ambayo imeharibu miundombinu pamoja na mali na vitu vingi vya wananchi. Kwa hiyo sisi wote tuendelee kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais, lakini yote hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu ambao naamini hata sisi watu wa Katavi pamoja na Tanganyika imetukumba, na kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya na wataalamu wote kwa kushirikiana na sisi wananchi na wawakilishi tumekuwa tukipata taarifa na kutoa taarifa, lakini kuchukua jitihada za dharura na za haraka kwa ajili ya kutatua ama kwenda kutoa ufumbuzi katika jamii ama wananchi waliopatwa na changamoto hiyo ya mafuriko ama wingi wa maji pamoja na mvua. Lakini kipekee katika hili pia niwashukuru Chama cha Mapinduzi kwa sababu na ninyi mmekuwa bega kwa bega na serikali kuangalia wanatekeleza ama wanasimamia swala la kwenda kutatua hiyo changamoto kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo katika hili, pamoja kwamba ni mipango ya Mungu, tuwashukuru wote. Naamini limetugusa sisi wote, watu wa TANESCO, watu wa WhatsApp nimewaona na kadhalika, mmekuwa mkipambana na TARURA kupambana kuhakikisha miundombinu ambayo mingine inakuwa imeharibika hasa ya barabara kupata ufumbuzi na kuendelea kutoa huduma. Kwa hiyo katika hili kwa kweli nitoe pole kwa viongozi wote kwa ujumla, lakini tuwashukuru kwa hatua ambayo inaendelea utatuzi wa changamoto kwenye hayo maeneo. Lakini mwisho kwenye salamu zangu za shukrani, niwapongeze watumishi wote. Najua juzi mlikuwa na sherehe za Mei Mosi ambazo zinahusu sana watumishi, lakini sisi kama Tanganyika tulikuwa tunaangalia taarifa yetu inasemaje kuhusu watumishi bora na kadhalika, tumeona na sana tulikuwa tunaangalia, maana wote mlioshiriki na waliokuwa mnasubiri kuangalia kwenye runinga mlikuwa mnasubiri kusikia habari ya kikokotoo pamoja na upandishaji wa mishahara, lakini naamini serikali ya Mama Samia ni sikivu na majibu yalitosheleza. Kwa hiyo tuwapongeze kwa hatua hiyo. Waheshimiwa wajumbe na wataalamu wote kwa ujumla, kimsingi nilikuwa natoa salamu za jumla kwa sababu tuna muda mrefu hatujakutana na kuna matukio mengi sana ambayo yametokea. Lakini niwarudishe sasa kwenye jambo ambalo limetukutanisha leo. Tuna mkutano wa tatu wa kikanuni wa baraza la madiwani ambao kimsingi leo tunakutana tarehe 8 kwa ajili ya kujadili taarifa zetu zote za robo tatu ama robo ya tatu ya mwaka 2023/24. Waombe tu hasa ofisi ya mkurugenzi yale yote ambayo tumeelekeza na ule ushauri ambao tumeendelea kuupokea humu, tukagawane kila mtu kwenye eneo lake kwa ajili ya kwenda kutekeleza. Yatokanayo huaga ni mafupi endapo tu yale maagizo tukiwa tumeyatekeleza kwa wakati. Natamani sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tutapata muda mwingi sana wa kusema kwenye baraza la linalofuata, lakini baadaye kwenye baraza la kufunga mwaka, kwa sababu Ndipo tunapotoa taarifa za utekelezaji za mwaka mzima. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia sana za robo ya tatu. Lakini yapo ambayo tumeshajadili sana tukiwa humu ndani, lakini baadaye tuliposimamisha baraza tukaenda kule, kimsingi tulikuwa wote tumeshasema yale hatutayasema kwa sababu waandishi wa habari karibia yote mliyachukua ya maneno tuliyosema. Shukrani kwa wenzetu wanaokuja kutusaidia kutoa huduma ya afya. Mimi machache kama matatu ambayo niombe tu mkurugenzi uyachukue kwa ajili ya kuweka kumbukumbu. La kwanza, kipindi hiki ndio kipindi tunatarajia kupata fedha nyingi sana za ukusanyaji wa mapato hasa upande wa mazao. Na tulipokuwa kwenye kikao juzi cha kamati ya fedha tulikuwa tumefikia asilimia 70 na ngapi? Ilikuwa 75, si ndio makamu? Lakini tukiwa tujaingiza fedha mwezi wa 4 na pia kama tutaingiziwa fedha za carbon. Kwa hiyo tukiacha hiyo asilimia mwenyekiti, lakini msisitizo wetu sisi ni kuwaomba sisi wote humu tukashirikiane kwenye swala la ukusanyaji wa mapato. Lakini kwenye hili eneo niwaombe wenzetu hasa maafisa mapato na mwenyekiti wa kamati ya mapato, nilitamani mfanye mawasiliano na ofisi ya mkuu wa polisi OCD hapa, kwa sababu changamoto tulionayo, mabasi ama magari yote yanayotoka Mwese hayabebi abiria tu, yanabeba na mazao mengi sana, wanaweka chini ya siti na kwenye buti. Ukitafuta kila siku yanasafirisha kila basi zaidi ya gunia 20, si ndio watu wa Mwese? Lakini ukienda njia ya Mwese na maeneo mengine, njia ya Mishamo na maeneo mengine, hizo haisi zote mnazoziona zinasafirisha mazao, na kwa namna moja ama nyingine, pamoja kwamba wanakiuka, lakini sisi pia tunaibiwa na tunapoteza fedha nyingi sana. Sasa sisi tuna mageti yetu, na kwenye ukaguzi inakuwa ni changamoto kwenye gari ya abiria kuambia abiria teshukeni tukague. Kwa hiyo tunatamani tukikaa pamoja na ninyi mtatusaidia ni mfumo gani tutakaotumia angalau kupata muda wa kuyakagua yale magari ili tusiwacheleweshe abiria wanaokwenda kwenye maeneo ambayo magari yale yanakuwa yanaelekea. Lakini wanabeba mazao mengi sana. Na zingine haisi ni zile zinazofanya safari za jioni. Zote zile unazoziona za safari ya jioni, zote hata kama hazina abiria, asilimia 85 mpaka 90 zinabeba mazao. Kwa hiyo niwaombe sasa mtakutana muone ni njia ipi ambayo itakuwa nzuri kwa ajili ya kusaidiana ili tusije tukakiuka sana sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo na wataalamu mkae muone, kimsingi mazao pamoja na mvua zimeisha nyingi sana, lakini tuna mazao mengi sana mwaka huu ambao tunahitaji tupate ushuru wetu ambao ni mkubwa. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha mwezi wa 5 mpaka wa 7, na hizi njia kwa kuwa zimeanza kufunguka na wenzetu wa TARURA wametusaidia sana, tujitahidi sana kwenye swala hilo. Lakini eneo jingine la jumla sasa, mkurugenzi, nikuombe kwamba kila tunapokwenda mwisho wa mwaka mifumo inafungwa, si ndio mkurugenzi? Sasa wakati tunaendelea kufikia mwishoni kwa mwaka kwenye kufunga mifumo hiyo, muwe mna kumbukumbu kwamba kuna kipindi tunahitaji baadhi ya fedha ziwe zimeshaanza kutoka kwenda kwenye utekelezaji. Kuna fedha za maendeleo, lakini mjue mwishoni mwa mwaka kuna fedha ambazo tunatakiwa tupeleke za ruzuku za vijiji, ila kuna neno kubwa hapa ambalo lipo la 88. Si mnajua 88 huaga ni kipindi mifumo yote imeshafungwa. Kwa lazima haya muwe mnaikumbuka kumbuka, ingawa muda bado, lakini kwa nawakumbusha ili kesho na kesho kutwa tusije tukakwama. Kwa hiyo muendane na utekelezaji kwa kuendana na ratiba ya mifumo ambayo serikali huwa imefunga. Mwaka juzi mifumo ilikaa zaidi ya mwezi mzima na kidogo kwenda miwili ndio ilifunguliwa. Kwa hiyo kunakuwepo changamoto kidogo ya. Lakini lingine niendelee kumuomba na kumwagiza afisa utamaduni si na michezo. Kwenye bajeti hii ambayo tunaelekea kuimaliza, tulitenga fedha za kuanzia za ujenzi wa kiwanja. Kwa hiyo sijasahau, na hela tuliyotenga wala hata sio nyingi. Sasa tumebaki na miezi miwili kwenda kumaliza bajeti hii. Takushangaa endapo tunamaliza alafu kutoa fedha na hakuna kilichoanzishwa kwenye ujenzi wa uwanja kwenye wilaya ya Tanganyika. Na nilikuongezea afisa tarafa wa wapi wa Kalema ametoka, Ndio mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Katavi.
Mwanamchezo mzuri sana nje na kuwa kama kiongozi, lakini pia mpira nafahamu. Lakini gavana wa kabumbu. Kozi kimsingi hiyo ni taaluma yako, lakini nikuongezea kwenye eneo hilo. Hebu kaanze tuone. Tuliuza sana kwenye media kwamba tunajenga uwanja wa kisasa. Na kwenye bajeti ya 24/25 nayo pia tumetenga fedha. Na tunajua wapi tena tutakapoomba fedha. Tuanze na hilo. Tusije tukafika mwishoni tukabaki tu kwenye maandishi. Na la mwisho, sina mamlaka sana ya kuagiza, lakini niwaombe wenzetu wa TAKUKURU. Hebu kapitieni ile miradi niliyoisema. Kapitieni ile miradi ya machinjio. Miradi ya machinjio ambayo tulitenga fedha sisi za mapato ya ndani na imeshaanza kutekelezwa huko, lakini kumetekelezwa kwa kila kitu. Piteni mkaangalie, mtapata majibu, kupata thamani ya mradi, ila pia mtatusaidia hawa kutoa majibu ni kwa nini ile miradi yote imesimama. Nimetolea mfano Kasekese. Wananchi wengi sana sasa wamejishirikisha kwenye ujenzi. Sasa tulikuwa tunaangalia gharama iliyotumika bomba moja kulinunua, hela nyingi kweli, lakini yale yakikatwa yale tutakuwa tunaenda kupoteza fedha nyingi sana. Na kwa nini yataibiwa? Ni kwa sababu hakuna nini. Sasa nimeomba hili mtusaidie. Inawezekana sisi tulikuwa tunaongea, kumbe ulikuwa ni mradi tu ambao unaanzishwa ili watu wasiokuwa na nia njema waweze kupiga hela pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka niseme hili, ila sina imani kama niseme naagiza ila niwaombe kwa sababu tunafanya kazi moja. Sisi wengine tuna mamlaka ya kuona na bado tunaomba kwenye vyombo kwa ajili ya kutusaidia na maeneo mengine. Lakini natambua kazi mnazofanya ni nzuri, lakini na kwenye eneo hilo mkalifanyie kazi. Tuna maeneo ambayo tumeanza kujenga majosho mengi ya Kasekese, Sibwesa, si hapa Tongwe na maeneo mengine. Ile miradi yote imesimama na inafanana. Kwa hiyo nitaka na hili niliseme wakati naenda kuhitimisha, lakini mambo mengine tutayasema sana kwenye kipindi cha kuelekea mwishoni mwa mwaka. Mheshimiwa, baada ya kusema haya niwashukuruni kwa kushiriki yote, lakini kunipa ushirikiano kwenye shughuli hii ambayo ilikuwa ni ya tangia asubuhi. Basi baada ya haya nitamke rasmi kwamba mkutano wetu tumeuahirisha mpaka tutakapokutana siku nyingine. Tutakiane jioni.